Somo letu la saba tunataka tuangalie vitu gani vinawazuia watu kuishi makusudi yao. Inawezekana umeshajua namna gani ya kujenga mtandao, umeshajua namna gani ya kubadilisha kusudi lako kwa pesa, lakini hiyo haikutoshi. Inawezekana ukajua vitu vyote na ukashindwa kuishi lile kusudi. Kwa hiyo nataka tuangalie kuna mambo matatu makubwa ambayo yanawasababisha watu washindwe kuishi kusudi lao hata baada ya kuwa wameligundua. Na nataka tuanze. Jambo la kwanza kabisa ambalo linawasababisha watu washindwe kuliishi kusudi lao baada ya kuligundua tunaita ni kuhairisha mambo. Kwa Kiingereza tunasema procrastination. Procrastination tafsiri yake rahisi ni kwamba ni kusema nitafanya baadaye au nitafanya kesho. Mwandishi nguli sana wa Marekani anaitwa Mark Twain alisema miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukufanya kuliko mambo ambayo umeyafanya. Watu wengi sana wamekuwa wanajilaumu maisha yao yote kwa sababu ya vitu ambavyo walipaswa kuvifanya miaka mingi lakini wameshindwa kuvifanya. Yuko nesi mmoja kule Australia anaitwa Bronnie Ware ambaye aliandika kitabu kimoja kinaitwa Five Regrets of Death, majuto matano ya kifo. Alisema alikuwa anawaatendi au anawahudumia wale watu ambao walikuwa na magonjwa yale ambayo yalikuwa hayaponeki. Kwa hiyo walipokuwa wanakaribia kufa alikuwa anauliza swali, tungekupa fursa ya kuishi tena maisha yako, je, ungeishi maisha yale yale? Asilimia 95 walisema wangeishi maisha ya tofauti na wangeishi kusudi lao. Lakini hata wewe usipokuwa mwangalifu unaweza ukaingia kwenye kundi la watu watakaojilaumu baadaye kwa kuahirisha mambo. Kwa hiyo swala la kuahirisha mambo linasababisha watu wengi sana washindwe kuliishi kusudi lako. Inawezekana mpaka wakati huu unajifunza kozi hii, tayari umeshajua kusudi lako, tayari umeshajua jambo ambalo unatakiwa kulifanya, lakini bado utaahirisha, utasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Kumbuka, kila unapoahirisha unajinyima fursa ya kufanikiwa kule unakotaka kwenda. Jambo la pili ambalo linasababisha watu washindwe kuishi kusudi lao ni kitu kinaitwa inconsistency au kufanya mambo kisha kuacha, kufanya mambo kisha kuacha. Unajua, ili upate matokeo lazima ufanye jambo kwa muda mrefu sana. Kuna mti mmoja unaitwa Chinese bamboo au mwanzi wa Kichina. Mwanzi wa Kichina ni wa ajabu sana. Ukiupanda kwa mwaka wa kwanza unatakiwa uendelee kumwagilia, lakini hauoti kabisa muda wote. Ukiupanda mpaka mwaka wa pili hauoti. Mwanzi wa Kichina unatakiwa uendelee kumwagilia bila matokeo mpaka mwaka wa tano. Ikifika mwaka wa tano, miezi 6 ya kwanza, mwanzi wa Kichina unaota kwa futi 90 ambazo ni sawa na mita 27. Lakini miaka yote minne ulikuwa uote kabisa, na watu inawezekana walikuwa wanacheka. Kwa hiyo unapokuwa na kusudi la maisha yako, kuna mambo ambayo hayatatokea kesho wala hayatatokea kesho kutwa, yanahitaji muda mrefu sana ili uweze kuwekeza. Kwa hiyo endelea kuwekeza bila kujali matokeo ambayo unayaona sasa hivi. Usipofanya hivyo, utakuwa ni mmoja wa watu ambao hawaishi kusudi lao. Na jambo la mwisho ambalo linasababisha watu wengi washindwe kutimiza kusudi la maisha yao ni kushindwa kuanza na kile walichonacho. Inawezekana leo unasema ninasubiri nina pesa nyingi, nasubiri nina mtaji mkubwa, nasubiri niwe na elimu kubwa. Hapana. Ili uishi kusudi lako, anza ulichonacho pale ulipo na vile ulivyo. Kumbuka, ili usiwe mmoja wa watu ambao watashindwa kuishi makusudi yao, lazima ushinde vikwazo vitatu ambavyo nimevitaja. Naamini utafika kule unakotaka kwenda na utafanikiwa. Asante.